Well, mtazamaji wa PMTV, unapoisikia sauti hii basi unajua Petro Mzigo niko hapa kwa ajili ya kujuza yale ya kimichezo yanayoendelea kupitia PM Sport Updates. Bwana, unaambiwa wakati timu chache zikiwa hazijamaliza mzunguko wa kwanza wa ligi kuu bara, tayari kocha wa Yanga Miguel Gamondi ameanza hesabu ya mechi za mzunguko wa pili huku akiweka kikao na mastaa wake. Yanga imeshamaliza mechi zake 15 za mzunguko wa kwanza huku ikifikisha pointi 40 na kuwa na uhakika wa kumaliza kileleni mwa msimamo kabla mzunguko wa pili wa ligi kuu haujaanza Jumamosi ijayo. Timu kadhaa zikiwemo wapinzani wao wa jadi Simba bado zina mchezo mmoja mkononi. Kocha Gamondi amekiri ligi sio rahisi, kisha akachekelea uimara wa kikosi chake akisema kabla ya kuanza mchezo wa kwanza wa mzunguko wa pili watakuwa na mabadiliko makubwa. Gamondi raia wa Argentina amesema kurejea kwa kikosi chao kamili baada ya kumalizika kwa fainali za mataifa ya Afrika AFCON 2023 kumeongeza morali na tayari ameshakutana nao na kuwaeleza juu ya ugumu ambao timu yao itakutana nao. Kocha huyo ambaye ameiongoza Yanga kushinda mechi 13 kati ya 15 ilizocheza za ligi alisema kila timu inayokutana na Yanga inapambana kuhakikisha haipotezi kwa kipigo kikubwa, hali ambayo lazima wafanye mabadiliko ya mbinu zao ili kutafuta mabao. Gamondi alinukuliwa akisema kuwa tuko kamili sasa, kila mchezaji yupo, Aziz Ki, Djigui Diarra, kina Dickson Job wote wametimia. Nafikiri hizi mechi 15 zimekuwa na changamoto mbalimbali. Kuna wakati tulilazimika kucheza bila ukamilifu, lakini bado tukashinda. Hii inathibitisha juu ya ubora wetu. Lakini Gamondi aliendelea kusema kuwa anatarajia ugumu zaidi kwenye mechi za kumalizia ligi na tayari ameambia wachezaji wake hakuna timu inayoenda kwao ikijiandaa kupoteza. Wanaona jinsi mbinu za wapinzani zilivyo hivi sasa. Wanaona kabisa, wanadhani watashinda nyingi, ndio maana huwa hawataki kucheza na kuamua kujilinda. Gamondi alimaliza kwa kusema wanaheshimu mbinu zao, lakini wao lazima wawe na njia tofauti ya kutafuta ushindi, na alisisitiza kuwa kutakuwa kuna mabadiliko machache kulingana na aina ya wapinzani wataokutana nao, huku akiendelea kusema kuwa wanatakiwa kushinda kwa kiwango bora, huku kila timu kwenye hizi mechi zitakazofuata itakuwa na hesabu zake ili ibaki salama. Tangu kurejea kwa ligi, Yanga imeshacheza mechi 4 ikishinda mechi 3 na kutoka sare mechi 1, ikifunga mabao 5 huku ikiruhusu bao 1 pekee. Na kabla ya kusimama huko kwa ligi, mechi 4 za nyuma ilishinda zote ikifunga mabao 11 na kuruhusu mabao 2 pekee. Endelea kulike, kusubscribe, kucomment pamoja na kushare, vile vile kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ukiandika PMTVTZ kupitia Instagram, Twitter na Facebook, unakuwa unatupata vyema kabisa.